عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الناس، وإنما يقبض العلم بقبض العلماء. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuwapokonya watu katika vifua vyao. Halali mtu akiwa na ilmu akiamka ni mjinga, la. Wa inma yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah huichukua ilmu katika huu ulimwengu kwa kuwaondoa wanawavyuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, itafikia zama Allah subhanahu wa ta'ala hatabakisha mwanachuoni hata mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wakati huo watu wajinga ndio watafanywa viongozi na watu watarejea kwao kama kwamba ni wanawavyuoni. Na hilo ni jambo ambalo leo twaliona kwa macho yetu. Ni wangapi katika watu ambao hawana maana katika ilmu, lakini leo wakatangulizwa mbele, na hawa ndio wakawa na jur'a, kwa sababu asiyekuwa na ilmu hamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, muttafaqun alayh. Hawa watu wataulizwa maswali katika dini ya Allah, na kwa sababu ya jahal waliokuwa nayo, kutotambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutotambua hatari ya kutoa maneno katika dini ya Allah bila ilmu. Faaftau bighairi ilm, watawajibu watu maswali wanaowauliza bila ilm. Fadallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na kuwapoteza wengine. Ibadallah, kabla haijafikia huko, waliobakia katika wanawavyuoni wetu tuwaheshimu, tujibidiishe katika kutafuta ilmu,